Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Asante watazamaji wa Njochi TV Online popote mnapotutazama katika ulimwengu mzima. Tunawaletea habari zetu za tarafani Mwenga, na leo hii tutaelekea huko sehemu za Kibe ambako ulalo wenye kuunga mto Kibi ambayo inaunganisha kijiji cha Kibe Sayo na kwa Magunda inakuwa katika hali mbovu siku hizi. Ulalo huo iliweza kukarabatiwa naye Daktari Waso Wabiwa Irene, mwanabunge mchaguliwa tarafa la Mwenga wakati wa machaguzi wa mwaka 2018. Huko aliweza kukarabati kwa cement na mbao. Wakati mvua kali ziliweza kunyesha eneo hilo zikasababisha kubomoka kwa ulalo huo. Tizama namna vile kwa sasa watu wanapitia hali mbovu ambayo ulalo si tayari tena kwa kupokea watu wawili kwa mara moja. Kibe Lolwe, kilalo ya Lolwe hii. Ona gisi kilalo inaharibika. Batu banavuka kwa neema ya Mungu. Kilalo ya Kibe Lolwe kwenye Dr. Waso Wabiwa Irene alikuwa kanatengeneza. Mais ça hii, ce qui est passé à l'Antiquité, ça se passe dans mon pays. Voilà gisi kilalo iko. Waso Wabiwa Irene alitengeneza hii kilalo wakati ya kampanye kashuka na mvula. Na kwa saa hii vraiment vitu binaharibika. Ndio. Na yepi. Ndio. Na yepi. Ndio. Na yepi. Ye Pilato. Ndio. Na yepi. Ye Pilato kwanza. Ndio. Na yepi. Ye Pilato kwanza. Ndio. Na yepi. Ndio. Na yepi. Ye Pilato. Ndio. Na yepi. Ye Pilato kwanza. Ndio. Na yepi. Ye Pilato kwanza. Ndio. Na yepi. Ye Pilato kwanza. Mazambi, jambo.
Jambo sana.
Tunakukuta hapa kwenye kilalo ya mto Kibi ambako imeonekana kuharibika sana. Sijui nyinyi kama vile raia mnaonaje hali?
Bo, ninashukuru sana. Mimi ninaitwa Mazambi Tombo na ninakuwa président wa comité ya bajeunes hapa Lolwe, lakini tuna malalamiko kubwa sana kuhusu kilalo hiki kusudi watu wamevuka kwa magumu na wanakuwa na hatari ya kufa katika mto Kibi.
Hitaji lenu ni gani kwa serikali ambayo inakuwa na jukumu ya kuyatengeneza?
Bo, tumeshukuru, lakini tunaweza kutaka kukua tupate msaada ya sima au sakafu ambao inaweza Vusha mafera beto hapa na kutia msingi kusudi watu wavuke vizuri.
Sijui kwa wakaaji unawaambia nini?
Wakaaji ambao wanaishi mahali hapa, yule ambaye anaweza kutufanyia msaada, tunaweza kufanya kitu cha ajabu kama vile sauti zetu au kama vile shukurani zetu kwake.
Kilalo hiki iliweza kukarabatiwa na mama Waso wa Biwa Irene muda iliyopita, ila kwa sasa watu wanavuka kwa ugumu, ni umoja umoja. Sijui mama Waso wa Biwa Irene ana taarifa hizi, yeye ambaye alitengeneza kilalo hiki tangu hapo awali.
Ndiyo, yeye ana taarifa hizi, lakini majibu ya kutupatia sisi, ya kutufariji sisi wakaaji hapa, sababu walifanya kilalo lakini haikufanya muda mrefu, yote katumbukia majini, na hivi tumekaa hapa kwa magumu kuvuka, hata hatari, hata watoto kwenda kwa masomo wana hatari.
Mulipanga miradi ili kutengeneza barabara ya kuelekea eneo ya kwa mawe. Sasa mnadhani itawezekanaje wakati kilalo haikarabatiwa?
Basi sisi tumetengeneza barabara na ilikwenda mpaka kufika hapa kwa mji wa Katungulu, lakini wakati kilalo hiki kilitumbukia, hata hizi mamoto ambazo zilikuwa naenda huku Katungulu hazikuonekana tena kufika huku kwa sababu njia imeharibika.
Njuchi TV Online nakushukuru.
Asante sana.
Tazama hapo ni hali ambayo ulalo huo wa mto Kibi inakuwa kwa sasa, si tayari tena kupokea watu wawili kama tulivyowaambia. Asante sana kwa watazamaji wote wa Njuchi TV Online popote mnapotutazama katika ulimwengu mzima. Mimi ni Mulonda Mutekulu wa Jean de Dieu toka jijini Kamituga nchini DRC kwa niaba ya Njuchi TV Online.
Unaangalia Njuchi TV Online Radio. Online Radio.